Utoshelevu wetu hautokei nje kwanza. Utoshelevu wetu unatokea ndani, unashughulika na mioyo yetu, maskani ya Mungu, sio kwenye hii suti, sio kwenye kaunda. Unaweza ukavaa kaunda lakini ndani umevaa kawosh, yani ndani ya moyo. Unaweza ukavaa suti lakini ndani hujavaa hata shati. Kwa hiyo utoshelevu wetu unaanzia ndani, na kinachofanya nini uje? Toba. Jamani, haleluya. Toba inatufanya kuanza kujiona kama Mungu anavyotuona. Tunaanza kujitazama kama Mungu anavyotutazama. Tunaanza kutafsiri vitu kama Mungu anavyotafsiri yale mambo. Yule mwana mpotevu aligundua kabisa kwamba haya siyo maisha yangu ya kula hiki chakula cha nguruwe. Ni kweli nimekosea, lakini haya siyo maisha yangu. Akajutia, akazingatia. Kilichofuata nini? Akasema nyuma geuka, na geuka, na rudi. Na akaja na ajenda. Toba ikamfanya atengeneze ajenda. Ajenda gani? Naenda kwa baba, na nikifika kwa baba, hata kama sio mtoto, potelea mbali, utoto uende mbali, lakini narudi nyumbani, narudi kwa baba yangu, narudi kwa Mungu wangu, narudi kwa baba yangu. Hata kama nikiwa mtumwa, ni heri nibaki kuwa mtumwa, lakini niko ndani ya baba. Ni heri niendelee kufagia, lakini niko ndani ya baba. Ne Daudi anasema neno moja nimelitaka na hilo nitalitafuta, nikae umo umo nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Anasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa nani? Kwa Bwana. Ni heri tuwe wafagiaji nyumbani kwa Bwana kulikoni kuwa matajiri tukiwa tunamtumikia shetani. Jamani, haleluya! Kwa sababu utoshelevu wetu hautokani na vitu, utoshelevu wetu unatokana na Mungu. Ndio maana unasema yani mimi nikiolewa nitakuwa na raha. Unafikiri utoshelevu unaletwa kwa sababu umeolewa? Yani mimi nikiwa na hela, watu wameipata hela na bado mahangaiko yako pale pale. Kwa sababu gani? Mungu hakumuumba mwanadamu ajitosheleze na vitu. Mungu hakuumba mwanadamu ajitosheleze mwenyewe. Mungu alimuumba mwanadamu akaweka gap ndani ya moyo wake kwamba utanitegemea mimi niliyekuumba, mimi ndiye naweza kukutosheleza. Na namna ya kuleta ufalme wa Mungu katika maisha yako ni toba. Pakushuka, kubali kushuka. Mwana mpotevu alikubali gharama, akaenda nyumbani, anasogea akamuona baba yake kwa mbali. Baba alipomuona mtoto, mtoto anaona haya, mtoto anaona aibu, nini kitatokea? Akakimbia mbio, akamkumbatia, akambusu, akamwambia baba, nimekosa mbele yako, nimekosa mbele ya Mungu. Anafanya nini? Anakiri kosa lake. Hakusema unajua baba ni mambo ya mjini, unajua baba ni mipango tu, unajua baba ni ujana tu. Unapotenda dhambi usitafute njia ya kukwepa wajibu wako wa toba. Dhambi inapoingia, kama ilivyokuacha uchi, na we iache uchi hivyo hivyo. Kama ilivyokuletea aibu, na we itie aibu hivyo hivyo. Kama ilivyokufanya vibaya, na we unaifanya vibaya hivyo hivyo. Mwana mpotevu akasema, nimekukosea baba, nimekutenda dhambi, sio wewe tu, nimemtenda dhambi na Mungu wangu, naomba unisamee, nifanye kuwa mmoja wa watumwa. Baba akamwambia, haijalishi umenikosea kiasi gani, haijalishi umefanya kiasi gani, bado wewe ni mtoto tu, bado nafasi yako ingaliko, bado eneo lako lingaliko. Nataka niseme na mtu hapa jioni ya leo, haijalishi tumekosea kiasi gani, Mungu anatusubiri, Mungu anakungojea, Mungu anakusubiri, Mungu anakungojea. Hata kama dunia imekufanya kuwa kama tambara bovu, hata kama dunia imekufanya kuwa kama mtu asiyefaa, jioni ya leo Yesu ameinua mikono, anasema njoo mwanangu, karibu mwanangu, njoo mwanangu, nimekungoja muda mrefu sana.